Akizungumza na waandishi wa habari katika hafla fupi ya kukabidhi msaada wa chakula kwa makundi maalumu yakiwemo walemavu, yatima, wazee wasiojiweza pamoja na kaya maskini, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayoub Mohammed amesema kuwa serikali ya mkoa huo haina nia mbaya juu ya misaada inayotolewa na taasisi hizo kwa wananchi, bali wanapaswa kufata utaratibu husika.
Kwa hiyo makundi haya matano ninaamini yatakapopata msaada huu yataweza kwanza kupata faraja kuona kwamba benki yao hii ya Benki ya Afrika imewajali. Wapo wazee wengi wenye uhitaji wa mahitaji mbalimbali nje ya sebleni nawaeleza. Kwa hiyo hamkukosea kwamba kuja mkoa wa Kusini Unguja, kuja kuwafariji wazee wa mkoa wa Kusini Unguja, kuja kuwafariji mayatima wa mkoa wa Kusini Unguja, kwa sababu wapo. Tulichojiongeza, tuliona kwamba tuongeze na makundi mengine matatu. Tumeongeza kundi la watu wenye ulemavu, tumeongeza kundi la kaya maskini, na tumeongeza kundi la wananchi waliopata athari za mvua za masika mwaka 2020.
Lakini pia mkurugenzi wa benki hiyo ya Afrika Juma Mohamed amesema kuwa mbali na kutoa huduma za kifedha, benki hiyo ina wajibu wa kuisaidia serikali hasa kwa wananchi wenye mazingira magumu.
Lakini lengo letu kama tulivyoishia kusema huko kwamba tulikuwa tunatizama wazazi, amini wazee, mayatima, tunawatizama vile vile makundi yote waliopata shida ya mafuriko. Lengo ni kuja kusaidia na kutoa huu mchango. Ukweli mchango tumefikiria kwa watu ambao zaidi ya 100 ambao itaweza kukava katika wilaya mbili hizo, na kiwango kwa kweli kinaweza kikafika katika milioni 3 mpaka 4 katika vitu vyote hivi. Na lengo letu ni kuona kwamba sisi uwepo wetu kama Bank of Africa katika community ya Zanzibar tunasaidia nini katika wakati wa majanga kama huu au wakati wa shida, na vile vile tukumbuke kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunawasaidia wenzetu kuwa na wao wapate iftari nzuri. Asante.
Hata hivyo, wananchi waliopatiwa msaada huo wameushukuru uongozi wa benki hiyo pamoja na serikali ya mkoa wa Kusini Unguja kwa kuandaa utaratibu mzuri wa kupatiwa msaada huo.
Kwa kweli maneno hasa ambayo yangeeleza furaha na imani ya msaada huu, kwa kweli naweza nikasema hayamo hasa katika msamiati wangu wa Kiswahili, zaidi ya kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wenzetu hawa, kumshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya katika kuandaa maandalizi haya ambayo yeye ndo aliyoandaa, tumeelewana, na yakaja kwao kutoka hao wenzetu wa African Bank. Kwa hivyo sisi maneno yetu hasa ya shukurani ni mengi mno, hatuyamalizi.
Nimeupokea kwa furaha msaada niliopata leo. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na wote walioshirikiana kutupa msaada huu. Yaani napenda ukitokea msaada mwingine iwe kama huu au mwingine pia tunahitaji kupewa kama si au wenzetu.
Msaada wa chakula uliotolewa na benki hiyo ya Afrika ni mchele, sukari, unga wa ngano pamoja na mafuta kwa wananchi zaidi ya 100 kwa makundi maalum pamoja na waliokumbwa na maafa ya kuingiliwa na maji kwa wilaya zote mbili. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.